Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, sehemu yako sahihi kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana wakati ambapo tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea ku make headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kutoa kauli ya kejeli kwa mastaa wenzie ambao wanashindana naye, huku akimtagi bwana mkubwa Alikiba pamoja na ndugu yetu Harmonize. Yes, bana ilisikika sauti ya bwana mkubwa Diamondplatnumz akiwa na bibi mama wake Zuchu kwenye gari aina ya Range, akizungumza na kusema kwamba magari ambayo wanaendesha wapinzani wangu ndio gari ambalo nimekununulia wewe mpenzi wangu Zuchu. Kwa hiyo nafurahi kuwa katika gari ambayo nimekununulia kwa thamani ya pesa ambayo wengine ambao wanapinzana, I mean, wanakinzana na mimi katika swala zima la kuleta ushindani, wao wameona ya magari ndio magari ambayo wanatambia mjini. Ni kauli ambayo for sure imetrend sana siku ya jana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na watu wamezungumza mambo mengi sana juu ya kauli ambayo ameizungumza Diamondplatnumz. Imeonyesha kama vile ni kejeli hivi kwa wasanii wenzie juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa upande wake. Ifahamike kwamba ni wiki chache tu baada ya bwana mkubwa Mwijaku kumshukuru bwana mkubwa Diamondplatnumz kwamba ameleta mchango mkubwa sana kwenye upande wa nyumba yake, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba siku ya leo bwana mkubwa Mwijaku amefunguka kauli nzito akimzungumzia bwana mkubwa Diamondplatnumz kama vile amemkosoa hivi, kumwambia kwamba hiki ambacho amekipost kwenye mitandao ya kijamii kiukweli sio kitu kizuri na wala sio kitu cha ungwana. Kwanza kabisa kitu ambacho amezungumza bwana mkubwa Mwijaku, amemwambia bwana mkubwa Diamond ni kwamba punguza majivuno ndugu yangu, mali hazitakuzika, weka heshima kwa wanaume wenzio kwa sababu wao ndio ambao watakaobeba jeneza lako siku ya mwisho. Kwa hiyo usipende kudharau watu kulingana na mali ambazo wewe unazo. Kwa hiyo mali zako kiukweli utaziacha hapa hapa duniani na wewe utakufa. Kwa hiyo tengeneza heshima kwa watu ambao wanakuzunguka, itakusaidia baadaye. Haikuwa na maana ya wewe kuposti upo kwenye gari pamoja na mpenzi wako kuanza kuwazungumzia wenzio ambao wana magari ambayo wewe kama wewe unaona kwamba ni magari ya bei rahisi ambayo wewe umeona kwamba umnunulie mpenzi wako Zuchu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakwambia kizuri zaidi ni kwamba jaribu kutengeneza heshima, jaribu kumheshimu kila mtu. Pesa ni za kwako, mali ni za kwako, lakini fahamu ya kwamba utakapokufa hazitakuzika hizi pesa, watakuzika wanaume wenzio. Kitu ambacho tunaomba ni kuleta heshima sana kwa wale ambao wanakuzunguka. Kubwa zaidi ni kwamba bora wao wana magari ambayo wamenunua wenyewe kwa pesa zao. Je, wewe hiyo Rolls Royce umeipata wapi? Na kitu ambacho nazungumza ni kwamba tunajua hiyo Rolls Royce wewe umeipata wapi, na ukitaka tuseme siri zako tunaweza tukasema na tukakudhalilisha vibaya sana, kwa sababu mazingira ambayo umeipata hiyo Rolls Royce sio mazingira mazuri ambayo yanastahili katika maisha ya kibinadamu. Tuna siri zako nyingi sana ambazo tunazifahamu, lakini tumeamua tu kunyamaza. Lakini kutokana na wewe umekuwa ni mtu ambaye unazungumza zungumza tu kwa mitandao ya kijamii, basi tunaona tu tukuache, lakini tuna siri zako nyingi sana. Siku tukiamua kuziweka wazi, kiukweli tutakuumbua vibaya sana bwana Mwambino. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Mwijaku kwa hisia sana baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kuonesha kama kuongea kauli ya kejeli hivi, huku akiwagusa masuperstar kama Harmonize pamoja na Alikiba, wao ndio wenye magari aina ya Range ambao wanatamba nayo sana mjini, huku akiwadisi na kuwakejeli kuambia kwamba gari ambazo anatambia mjini yeye ni gari ambayo amemnunulia mpenzi wake Zuchu. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na mashabiki hawakuwa nyuma bwana, wamezungumza venye ambavyo wameelewa kauli ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, wengine wakiwa wamemsifia wakisema kwamba ni kweli bwana, unapokuwa na pesa lazima pesa ijioneshe bwana, sio kuificha ficha, kwa sababu kuna watu ambao hawana pesa kama hiyo na wanatamani kuwa nayo, lakini wewe unapokuwa nayo ni vizuri ukaiproud pesa yako, kwa sababu pesa bwana sio kitu chepesi kukipata. Lakini wengine wamekuwa wakimkosoa bwana mkubwa Diamondplatnumz na kumwambia kwamba amezidisha sana sifa, na ni kweli.
Pesa nayo, lakini haikuwa vizuri kuja kwa mitandao ya kijamii kuzungumza kauli kama hiyo kwa disi wenzie kama pesa ni za kwake. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Mwijaku kimekuwa ni kitu ambacho kimewashtua sana mashabiki na kutamani bwana mkubwa Mwijaku azungumze siri ambayo anayo ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Watu wengi wanatamani kufahamu Diamond Platnumz Rolls Royce aliipata kwa mazingira yapi. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu huku wakiwa wamekaa kusubiri huenda labda bwana mkubwa Mwijaku atazungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz ile Rolls Royce ameitoa wapi. Wewe mpenzi wa YouTube Bio Media, unadhani kwamba kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kuonesha kejeli kwa mastaa wenzie kama Amni Alikiba pamoja na Harmonize, unahisi kwamba ni kitu sahihi kabisa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz kuja kwa mitandao ya kijamii kuanza kuzungumza fedhea kama hizi? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitatrend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi faraja yetu ya Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.